Tuanze na taarifa yetu kuu, mtazamaji, kuhusiana na mbunge wa Tiaty William Kamket ambaye ameachiliwa huru kwa dhamana baada ya kukamatwa na maafisa wa upelelezi kwa kuhusiana na mashambulizi ya majambazi katika eneo la Kapedo. Mbunge huyo alihojiwa kwa takriban saa 3 kabla ya kuachiliwa huru. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa, kwani mawakili Cliff Ombeta na Evans Orwenjo ambao walimwakilisha walidai kukamatwa kunahusiana na matukio ya miaka 6 iliyopita. Ameagizwa kujiwasilisha katika mahakama ya Nakuru siku ya Jumanne wiki ijayo.
I can tell you for a fact that Mheshimiwa does not know anything about that. He is not aware of anything. In fact, he seemed to be so totally amazed that they would ask him such questions. And while the investigation is going on, I cannot reveal what the investigations are going to be about. But Mheshimiwa can categorically tell you, and we are telling you categorically as well, that he is not aware of anything or those claims or those incidents or reports that happened about 6 years ago. I think from there you can be able to fish out so that I am not seen to be able to interfere with the investigations that are going on.
Huyu ni nani? Who is this?